Movement. Let's listen into that.
Governments have no moral authority to govern us. It is no longer feasible for us as a people to continue in a country that does not recognize our aspirations as legitimate. We therefore wish to announce the beginning of the consultative process towards secession of the coastal region. Thank you. That's the end of the statement.
Ladies and gentlemen from the media, we'll take a few questions. Governor, could you kindly elaborate on that? That was a very short statement.
Precisely the point. This is what we really want to say, that this is just but the beginning of a process, of a consultative process that will involve a broad network of people to be able to realize what we have just said. So our statement is not long and it's not supposed to be long today. It is what it is, that the journey to realize secession for the coastal people has just begun. That's all.
Governor puts it in national language.
Or Kiswahili.
Yeah.
Let King'i do that in Kiswahili.
Shambue.
Doctor.
Shambue.
Mabibi na mabwana, hivi leo viongozi wa kisiasa kutoka eneo hili la Pwani tumekutana na tukazungumza swala nyeti, swala ambalo tunataka haki yetu ya kujitenga kama eneo, tuanze safari kuhakikisha kwamba tumefanikisha haki hii, na tumeafikiana kwamba tutatumia njia zote za kisheria za nchini na hata za kitaifa kuhakikisha kwamba za kimataifa kuhakikisha kwamba lengo na shabaha ya kuona kwamba haki hii imefanikishwa. Na tumesema kwamba kwa sababu hii si safari tu ya viongozi wa kisiasa, tukasema kwamba tunaanza misururu ya kuzungumza na wapwani kuhusu hili jambo, kupata hisia zao, ili kila mpwani awe nyuma ya mdahalo huu na safari hii. Kwa hivyo hivi leo tumesema kwamba tunaanza hiyo safari ya kuzungumza, na hivi karibuni mtajuzwa, manake tutakuwa na mikutano kadha wa kadha. Tutazungumza na wazee, tutazungumza na vijana, tutazungumza na makanisa, tutazungumza na Waislamu, dini zote ambazo za patikana katika sehemu hii ambayo inaitwa Pwani. Kila mtu tunataka achangie katika mdahalo huu ili isisemekane kwamba ni kitu ambacho pengine kinasukumwa tu na watu wachache. Tunajua wazi kwamba changamoto zilizo mbele yetu ni nyingi na ni kubwa. Hilo tulijua wazi kwamba kutakuwa na milima na mabonde katika safari hii. Kutakuwa na miba, kutakuwa na kuteleza na kuanguka. Lakini kitu ambacho tunajua wazi ni kwamba ukiteleza, ukianguka, usibaki pale. Miba ambayo iko mbele yetu, milima na mabonde ambayo iko mbele yetu, tumesema kwamba ili hali tu tuna nia, basi njia itatoka na ndoto ya wapwani hatimaye itakamilika.
Kuna swali lingine? Yes.
Governor, has it got anything to do with MRC or that movement?
Well, Karim, ukiangalia statement yetu tumesema very categorical that we shall use all legal means, both local and international. So, and we have told you here that this really is a beginning of a consultative process that will also include you, Karim Rajan, as a citizen of this region, to be able to realize that ambition of us being able to secede as a region. So therefore, sisi hatutumii any illegal means. Hatuwezi kwenda hiyo, tutaenda kwa njia ya sheria ya kitaifa na ya kimataifa. So hiyo story ya kulink us to any other group won't work. It won't work. Sema bwana.
Do you have a proposed structure of how
Certainly we do. Kando ya kuwa na process of reaching out to the mwananchi, today we've also picked a lean team ambaye itaongozwa na viongozi watatu, Owen Baya, Stewart Madzayo, and Abdulswamad Sharif Nassir, and Mohamed Faki, to be able to do the roadmap, the legal roadmap. And by the way, so that you know, we've already engaged lawyers both locally and internationally. So therefore, this lean team will be able to give us a legal roadmap. Na sisi tunaangalia the social and political aspect of it, and baadaye tutatangaza. But the way Kingi has said here, this is not just us ambaye tunasema hapa. From today, we will be going back to our people, tuenda mashinani. So you will see us in town hall meetings, engaging the clergy, the elders, the youth, the women, and broadly everybody else, so that, and professionals and business community, so that we are able to tell them that if people have they chose to ignore our voices, we must find another way for us to be heard. And you all know very well, serikali za zamani na hii ya Jubilee ya sasa imekataa kusikia sauti za watu wa Pwani. And that is why we have this conversation on self-determination. Asanteni. On secession.
Since you have already visualized how this dream will come through, how long as you intend maybe to take for the Coast region can realize that dream?
We'll give you details.
And two, I can see Member of Parliament from the Coast region. You will be critical if this dream comes true. How are you going to operate in Parliament given that you don't?
Coast region leaders led by Mombasa Governor Ali Hassan Joho and Kilifi Governor there, Amason King'i, addressing members of the press as they officially launch the National Resistance Movement at the Coast region. Our reporter Francis Mtalaki will be giving us details on the same talks of secession of the coast and of course ideologies in tandem with that particular launch and what was said earlier on when members of parliament linked to NASA were saying, asking.